Assalamu alaikum popote pale unaponitizama, ni matumaini yangu buheri wa afya na saumu yako inaendelea vizuri. Angalia yale unayoyatenda, maana saumu hutangulizwa kwa mambo mema, na pindi unapofanya mambo mema basi ni swadaka. Jina langu mie naitwa Sity Shan na kipindi hewani ni Iftar na Chef Maliha. Tutamkaribisha Chef Maliha atufunze step by step anapika nini leo. Karibu sana Chef Maliha.
Shukran sana.
Karibu.
Assalamu alaikum abe mikwano mbala musiza. Unajua dasiti toka Ramadhani imeanza, uliniambia wewe wapenda pilau.
Naam.
Ati kweli?
Sana, yani ndio best food yangu.
Kwa hivyo surprise, leo tumeenda kupika pilau leo.
Thank you so much. Asante, shukran.
Kwa hivyo sasa leo tunaenda kupika pilau hapa vile unavyoona. Tutahitaji kitunguu maji, tutahitaji nyama, tutahitaji pia dawa viungo vya pilau ambaye ni abdalasini, iliki, pilipili manga pamoja na karafuu. Pia tutahitaji kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Tutahitaji pia viazi ambaye tumeichambua, na tutahitaji pia kutengeneza pilau yetu mchele.
Mchele muhimu.
Mchele muhimu, maanake hapa tumeirokesha na iko tayari kwa kupikwa. Kwa hivyo nitatia kitunguu maji yangu hapa. Kwa hivyo tangawizi na kitunguu saumu ulioponda iko tayari.
Niko tayari kabisa.
Vizuri. Sasa kule Mombasa huwa pilau waisikia harufu yake siku ya Ijumaa. Baada ya Ijumaa watu kutoka kuswali, watu utasikia tu katika zile vichochoro vyetu watu wamefunika.
Kabisa. Na kwa nini hiyo harufu hutokea? Labda kuna zingine hazitoki harufu ajua.
Nafikiri ni kwa sababu ya kutumia viungo. Unajua Swahili pilau ambaye sisi tunasema Waswahili vile wanavyopika pilau yao, huwa wanatumia viungo peke yake.
Vile viungo.
Peke yake, na kitunguu saumu, kitunguu maji, tangawizi, hakuna tomato, hakuna dania, pilipili boga. Ni hivyo tu peke yake ambayo inapikwa. Na huwa wanapika sana na nyama ya mbuzi.
Nyama mbuzi.
Nyama ya mbuzi ina afya.
Kwa hivyo siri ni nyama mbuzi. Kwa hivyo nyama mbuzi ndio hutoa ile
harufu pamoja na zile viungo tusizisahau, abdalasini, shona, iliki, karafuu, pilipili manga, hadi kadhalika.
Kuna zile pilau hutokea yellow, rangi yellow, ukiona rangi manjano ni kwa nini? Labda ni hivyo hivyo viungo.
Nafikiria ni vile mtu amfundishwa na mzazi wake, na yule mzazi ni vile alivyolelewa katika ile nyumbani kwao.
Kwa hivyo siri, mtazamaji, siri ni hivi viungo. Mtazamaji, viungo ndio siri. Watumia mdalasini wako, iliki hii harufu, upate harufu nzuri, pilipili manga na bizari nyembamba.
Bizari nyembamba.
Bizari nyembamba iliyopondwa uiponde, yani cumin seeds ndio hii.
Kuna msemo sana watu hupenda kusema, kama ushawahi kusikia watu wakiita pilau yani pilau njeri. Je, ushawahi kusikia hiyo msemo?
Nishaisikia sana sasa.
Mimi naona vile ile pilau njeri watu walikuwa wakipika walikuwa wakitia tomato ndani. Sasa ile pilau hubadilika rangi ya wanyekundu Kwa sababu ya tomato.
Kwa sababu ya tomato. Sasa hiki kitunguu cha ngoja kiwe golden brown ama
Kiwe golden brown kiasi, alafu baadaye tutatia tangawizi yetu na kitunguu saumu ambayo tumeponda. Shikilia kidogo hapa. Mimi na ndani hivyo. Tuikoroga vizuri hapa. Tapunguza moto wangu, umekuwa mkali kiasi.
Kwa hivyo moto hauhitajiki pia kuwa mkali, eh?
Lazima uwe unamakinika na ile moto. Kwa hivyo tutatia viungo vyetu hapa sasa.
Hivyo hivyo vizima, kama ni mdalasini utia kama hivyo hivyo na miti yake
kabisa. Alafu tutaweka nyama yetu hapa ambayo tuliochemsha. Tunaweka nyama iliyochemshwa hapa ndani.
Unaikoroga. Sasa waipata ile harufu ya viungo sasa.
Naipata harufu, mashallah.
Naam. Kwa hivyo hapa sasa tutatia viazi eh? Alafu tutatia maji kama jagi moja hivyo. Tusisahau chumvi yetu. Sasa unajua kuna wengine huwa wanachemsha nyama zao na chumvi. Kwa hivyo wakati unaweka chumvi tena mara ya pili, uwe kidogo unamakinika, yani usije ukazidisha ikawa zaidi.
Okay, unaweka.
Wacha tuongeza maji tena hapa kidogo. Sana sana watu husema kwa kila kikombe moja ya mchele unapima maji kikombe moja unusu. Lakini sasa mimi husema kuna tofauti ya mchele aina nyingi sana. Ushaona? Kuna michele mirefu, membamba, minene. Kwa hivyo ile muda wa kupikika ile mchele itachukua time ama itachukua muda mfupi, inategemea. Kwa hivyo sasa ukipima mchele zote kwa ile ratio ya 1 na 1.5 zitatoka mashendea ama zingine zinaweza kutoka yani ubichi, nusu imeiva nusu iko sawa, ambaye bado iko ngumu, na hiyo itakuwa si nzuri.
Kweli.
Kwa hivyo mimi husema sana ukisie kisia maji, yani usijaze maji mpaka yale viazi na nyama yakapotea kwa macho.
Ukisie maji.
Weka kama vile hapa.
Na pia uangalie kiini chako cha mchele pia ili.
Ehe, kama unaona hapa ndo mfano mzuri. Ukiangalia hapa tuna viazi na nyama waiona. Hivi ndo inafaa kuwa. Lakini kama huioni ujue maji umeizidisha. Naam. Kwa hivyo tutaiacha kwa muda dakika 8 tokote, ndio tutatia mchele. Hauwezi tia mchele saizi kwa sababu tunataka ile viazi pia ipate kuchemka, hata kama itaiva ive nusu.
Mpaka itokote ianze kuchemka chemka kidogo.
Na tukitia mchele, mchele naye tumeirokesha itaiva haraka.
Okay.
Kwa hivyo tukitia mchele tuifunike, alafu itakuwa imeiko sawa.
Na maji yataisha, atanywea yote, mchele utakunywa maji.
Yeah. Kabisa.
Basi. Mtazamaji, huku tukisubiri maji yakichemka, wacha twende mapumzikoni.